Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu, tunamuomba atuwafikie, atuwezeshe kuyazungumza yale yanayostahili kuzungumzwa. Bado tunaendelea katika masala ya udhu. Tulisema kwamba jana udhu tumeigawanya katika mafungu matatu: shurut, furud, sunan, makruhat na mubtilat. Jana tukajaliwa kuzungumza tuliojaliwa kuzungumza. Kwa hiyo na imani kwamba tumeshafahamu shurut ni nini na ni zipi, tukafahamu furudh ni zipi na ni nini, tukafahamu na sunan. Leo inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutazungumzia makruhatul wudhui na mubtilatul wudhui, mambo ambayo ni makruhu kuyafanya wakati mtu anatawadha. Kwa hiyo umeshaingia katika udhu baada ya kuruhusiwa kuingia katika udhu. Kwa hiyo kwa maelezo ni kwamba huruhusiwi kuanza kutawadha mpaka iwe umekamilisha zile shuruti zake. Kwa hiyo ikiwa hukuzikamilika, huna haja ya kutawadha, kwanza kamilisha shuruti, kwa sababu iwe itakavyokuwa ukatawadha kabla kamilisha shuruti zake, udhu wako utakuwa una mapungufu, na udhu ukiwa una mapungufu, swala yako pia ina upungufu. Kwa hiyo yale mambo ambayo unayafanya katika swala, katika udhu, unaingia katika udhu. Kuna furudh tukazielezea, kisha kuna sunna tukazielezea. Sasa leo tutajaribu kuelezea makruhatuhu, yale mambo ambayo unapokuwa unatawadha ni makruhu kuyafanya. Katika Uislamu kuna arkanul Islam na kuna ahkam, ni mambo ambayo yanatolewa hukumu katika hizo ahkamu. Kwa hiyo ahkamu kuna halali, kuna haramu, kuna mubaha, kuna makruhu, kuna sunna. Sasa kile ambacho unakifanya katika mienendo yako kwenye dini kinaingia katika moja kati ya hizi tatu. Ima inaweza kuwa kile unachokifanya ni faradhi, kwamba ni lazima ufanye. Kisha hiyo faradhi inaangaliwa ni faradhi gani? Je, ni faradhi ya lazima ama ni faradhi ya kutekelezana? Ikiwa haikuingia kwenye faradhi, inaingia kwenye sunna. Je, ni sunna ya aina gani? Kisha ima ni sunna ama ni sunna muakkada. Na ikiwa haikuingia kwenye sunna, inaingia kwenye hizi zingine, halali ama ni haramu ama ni makruhu ama ni mubah. Sasa kuna vitu ambavyo unapovifanya vinaingia katika hukumu ya makruh, kwamba haipendezi. Makruh imekuja kwa fi'li ya mafuul, kwa wizani ya mafuul, kitu ambacho kinafanyiwa. Kwa hiyo makruh ni kitu ambacho kinachukizwa, kinachukiza, watu hawakipendi. Na katika hukumu makruhu ikizidi inageuka kuwa haramu, kama vile ambavyo sunna ambayo ni muakkada inafikia wakati inakurubiana na faradhi. Hiyo yenyewe ni sunna, lakini ikiingia katika daraja ya muakkada inakwenda daraja mpaka inakaribia kuwa faradhi. Kwa hiyo pia makruhu Makruhu ya kizidi inapanda daraja na kuwa ni haramu. Kwa hiyo itakavyokuwa ni makruhu. Sasa ukiwa makruhu ni jambo ambalo halipendezi, watu wanalichukia, ni bora ukaliacha, kwa sababu kila unapozidisha unapanda daraja mpaka inaingia katika haramu. Mfano, kutema mate sio makosa, lakini unapotema mbele za watu wanapokula ni makruhu. Kule kutema mate sio makosa, lakini pahali ulipotema sio sawa. Kwa hiyo wenzako wameketi wanakula, wewe unakwenda kutema mate karibu yake, watarajia nini? Kutoa pumzi si makosa. Mtanisamehe kidogo, kwa sababu fiqh haifichi kitu. Katika somo ambalo halina kuficha kitu ni fiqh. Yaani kama kitu ni hiki kinatajwa vile vile kilivyo, haikuleta kinaya wala majazi. Kama kitu kimekusudiwa ni hiki kinatajwa kwa jina lake tena husika na maarufu. Kwa hiyo kutoa pumzi sio makosa wala sio madhambi, bali ni afya. Lakini je, kila pahali unaruhusiwa? Hapana. Unapokuwa katika nyumba ya choo, chooni, fanya unapotaka, lakini unapokuwa na watu kuwa na heshima zako na adabu. Sasa unapofanya tendo kile ni makruhu, unaudhi watu, watu hawapendi. Kama ni harufu yako inakufurahisha, sio kila mtu anafurahika nayo. Kwa hiyo usifanye kitu ambacho hakipendezi kwa watu. Kwa hiyo kinaweza kuwa ni kizuri unapofanya peke yako, lakini unapokuwa na watu kinawakirihi, basi ni makruhu usifanye. Kwa hiyo makruhu ya kwanza katika udhu ni al-israfu fil ma'i, mtu kufanya israfu katika kutumia maji. Haya maji ambayo tunatawadha kuna kiwango chake ambacho mtu anastahiki atawadhe nayo. Mfano, kuna majagi ambayo tunayaona msikitini yamewekwa kama lile lile, mtu anaweza kutawadhia na yakabaki yale maji kitawadha vizuri. Kisha kuna yale majagi makubwa, yale maji ya kunywa ambayo yako majumbani, misikiti mingine huwa yako, utakuta mtu anajaza lile anatawadha na maliza anaongeza na nusu. Ni israfu. Katika uhakika wa kutawadha, mtu anayejua kutawadha, ile chupa ya maji ya kunywa ile ndogo inaweza kukamilisha udhu wake na akabakisha ikiwezekana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kujipa utahara wake kwenye mwili wake alikuwa hatumii maji mengi, na kama atatumia sana anapooga basi kile kirobo cha lita 5 kile. Kuna ule mtungi wa lita 20, kuna ule wa lita 10, kuna kile cha lita 5. Mtume alikuwa anaogea kupitia kile na anatakata. Leo mtu anatumia ndoo nzima, anamaliza na anaitisha mwingine, akitoka hapo bado hajatakata. Ni israfu ya maji. Makruhu ya kwanza ni mtu kutumia maji kupitia kipimo ambacho kinastahili mtu kutumia. Na kama huamini, chukua beseni kwenye mfereji na utawadha kuanzia mwanzo udhu wako, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha chukua yale maji kwenye beseni uyapime umetumia maji kiasi kizima kile, kwa sababu
Yale ni maji ya kuteremka, si maji ya kupima. Sio kama jagi unapima
unaweka jagi, unaosha,
yale ni ya kuteremka.
Kwa hiyo kadri utakavyozidisha kasi ndivyo kadri unavyoharibu maji. Sasa ni bora kama unaosha kiungo ambacho unachelewa kutumia maji, ukishajaza maji kwenye mkono, funga mfereji, osha kiungo, fungua tena. Bora kuliko kuosha maji yanaharibika.
Unachota maji unakwenda kuosha uso, yale yote yanamwagika chini, hujafika kwenye uso. Ni israfu. Kwa hiyo Muislamu ni mtu ambaye amepangiwa katika maisha. Mwenyezi Mungu asema wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, kwamba katika maisha yenu msifanye israfu katika vitu. Na hapa katika israfu Mwenyezi
Kila kitu ambacho munacho kinastahiki kutumika, tumieni kwa wizani unaostahiki, musizidishe zaidi ya matumizi. Kwa hiyo chochote ambacho unakitumia zaidi ya matumizi unafanya israfu. Kwa hiyo kuna israfu katika kuvaa. Pengine wewe ukiangalia katika maisha yako unaweza kuvaa nguo pia saba, ukavaa leo ukafuliwa, kesho ukavaa nyingine, ikibadilika unavua unavaa, pia saba zinakutosha, lakini hutosheki mpaka una pia 20 30. Israfu katika kuvaa, kwa sababu hakuna haja ya kuvaa pea 30. Kuna wenzako ambao wanatembea uchi, utakuta mtu ana viatu pea 8, pea 10, pea 3 za kutosha, kikiisha utanunua chengine. Kwa hiyo israfu ni kutumia kitu zaidi ya kinavyohitajika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina. Kwa hiyo pale unapofanya israfu katika maji, unapotawadha, unapata hasira za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu hapendi, ina maana anachukia. Kwa hiyo wewe upo kwenye ibada ya udhu, lakini Mwenyezi Mungu anakuchukia, kuna faida gani? Ni kwamba unafanya kitu Mwenyezi Mungu anakipenda na akupende. Mwenyezi Mungu anapenda utahara, anapenda udhu, lakini namna unavyotawadha wewe na unavyotumia maji inapelekea mpaka yeye anakuchukia, kwa sababu la yuhibbul musrifin. Makruhu ya pili ni mtu kutawadhishwa na mwingine pasipokuwa na udhuru. Yaani wewe si mgonjwa, viungo vyako viko kamili, una uwezo wa kutawadha peke yako, lakini mwambia mtu akushikie kopo akumwagie maji ili utawadhe, ni makruhu, haipendezi. Itakuwa ni sawa ikiwa wewe ni mgonjwa, huwezi kushika lile kopo, bali acha mtu kukusaidia, pia anakutawadhisha haswa, inaruhusiwa. Lakini unaweza kushika kopo, unaweza kutawadha mwenyewe, huna udhuru wowote, lakini unamwambia mtu akusaidie kutawadha, ni makruhu, haipendezi, na ikizidi sana inaingia katika haramu. Makruhu ya tatu, sunna ni kukiosha mara tatu. Kama ni uso mara tatu, kama ni mikono mara tatu, miguu, kila kiungo ambacho umeruhusiwa kuosha unakiosha mara tatu. Ni ipi hikma ya kuosha mara tatu? Kwa sababu faradhi ni mara moja. Hikma ya kuzidisha mara pili na mara tatu, pengine ile mara ya kwanza ulipoosha kile kiungo maji hayakufika vizuri katika sehemu inayohitajika. Kwa hiyo ile mara ya pili unapoosha yale maji yana uwezekano kufika mara tatu, unaondoa shaka. Kwa hiyo ikitimia mara tatu, bila shaka itakuwa maji yameshaenea sehemu husika unaoruhusiwa kutawadha. Sasa unapozidisha zaidi ya mara tatu, ikiwa una hakika kwamba maji yametimia, basi unafanya makruh. Unaweza kuzidisha mara tano kwa witri, ikiwa una hakika kwamba ile sehemu husika haijagusa maji. Naomba tuelewane, kutumia maji kuosha kiungo zaidi ya mara tatu ni makruhu. Fardhi ni mara moja. Na hikma ya kuzidisha ni kwamba kama kuna kiungo ambacho hakijaingia maji kiweze kuingia maji, lakini unaweza kuosha zaidi ya mara tatu, kwa maana mara tano, ikiwa una uhakika ya kwamba kiungo unachokiosha cha faradhi hakijagusa maji. Lakini ukawa na uhakika kwamba kiungo unachokiosha kimeenea maji, hakuna haja ya kuongeza zaidi ya mara tatu, inakuwa ni makruhu. Kisha jambo lingine baada ya hili ni mtu akishamaliza kutawadha anajifuta yale maji. Katika sunna unaambiwa ukitawadha usijifute yale maji ambayo yako katika mwili wako. Yale maji yana kheri kubwa sana. Kwa hiyo unapomaliza kutawadha yale maji ukachukua kitambaa
Ukawa unayafuta ili uwe mkavu, ni jambo ambalo halipendezi. Kwa hiyo kama ilikuwa hujui, kuanzia leo ukitawadha usifute maji yako ya udhu.
yawache yakauke yenyewe haswa, kwa sababu yale maji yana siri kubwa sana na yana siri nyingi sana. Na lau kama ingelikuwa twajua, tungekuwa kila baada maji yakikauka tuenda kutawadha, kila kikauka tuenda kutawadha. Kwa hiyo haya ndio makruhu Ya udhu. Na mengine inapokuwa unatawadha, huruhusiwi kuzungumza jambo lolote ambalo si la msingi. Salamu haina neno, haki haina neno, makruhu. Utakuta mtu anatawadha kuanzia mwanzo anaosha mkono mpaka mwisho anaosha mguu wa kushoto, yeye ni maelezo anaelezea peke yake, mwenzake anamsikiliza. Kuliko kuzungumza, kuna dua ambazo wanazuoni wameziweka. Mtume hakusoma dua hizi, lakini katika minbabi alistihbabi, mlango wa kupendekeza kufanya kheri, kuliko mtu kuzungumza ni bora alete dua hii. Ndo naambiwa kuliko kwenda katika sehemu ya shari ni bora ukalala. Sasa kule kulala wakati wote si kuzuri, lakini ni bora ulale kuliko kwenda sehemu ya shari. Sasa ni bora ulete dua ambayo umewekewa na mwanachuoni baada ya kuitathmini kuliko kuzungumza maneno yasiyokuwa na msingi. Kwa hiyo wanasema unapoosha mikono kuna dua yake, unaposukutua kuna dua yake. Unaposukutua unasema Allahumma tahhir fami, ama Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, kwamba Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie kukutaja wewe, wa shukrika na kukushukuru wewe, mpaka mwisho wa dua. Unapopandisha maji kwenye pua kuna dua unasoma, unasema Allahumma arihni raihata aljanna, Mwenyezi Mungu nakuomba uniletee harufu ya pepo. Kwa sababu katika hadithi, kuna hadithi Mtume asema kuna watu siku ya Kiyama wacha kuingia katika pepo, hata ile harufu ya pepo hatusikia, ile harufu ya pepo hatusikia. Na harufu ya pepo yapatikana kuanzia masafa gani? Yaani kuanzia pale unaposimama mpaka ufike kwenye pepo ni muda wa miaka 700. Yaani ule mwendo utakaotembea kuanzia pale ulipo mpaka pepo uifikie ni muda wa miaka 700. Sasa yale masafa yote, ile harufu ya pepo unaanza kuisikia pale. Sasa kuna watu hawatoisikia harufu ya pepo kabisa, kwa maana kwamba kama hutoingia pia harufu hutoisikia, utaitamani tu, lakini haitowezekana. Unapoisikia harufu ya pepo kuna tamaa ya kuingia, lakini ukiambiwa huisikii mpaka harufu ya pepo, ina maana hiyo kata tamaa, huingii kabisa. Kwa hiyo wakati wa dua akasema, unapopandisha maji kwenye pua unasema Allahumma arihni raihata aljanna, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unipe ruhusa niweze kuisikia na kuipata harufu ya pepo. Na kila mmoja anatamani harufu nzuri, lakini hakuna harufu nzuri kama harufu ya pepo, na hakuna harufu mbaya kama harufu ya moto. Mtume Muhammad asifia asema ule usaha ambao watu wa motoni watajaliwa kwamba ndio maji yao ya kunywa, lau litatoneshwa tone moja katika hii ardhi, basi ulimwengu mzima utafariki kwa ile harufu tu. Sasa swali, harufu tokea lini kaua? Yaani mtu usikie harufu mpaka ufe. Sasa kwambia tone moja la ule usaha, yani maji ya watu motoni likateremshwa likatoneshwa katika dunia, basi ulimwengu mzima, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wote watafariki kwa sababu ya ile harufu yake. Sasa kinyume chake, chukua harufu yake, ni kwamba itakapodondoshwa tone moja la harufu ya peponi, basi ulimwengu mzima utatanda harufu. Sasa ikiwa ulimwengu mzima unaweza kutanda harufu, wewe masafa miaka 700 huwezi kusikia harufu, ni msiba. Kisha kuna dua ya kuosha uso, kuna dua ya kuosha mkono, kuna dua ya kukusa nyele, kuna dua ya kuosha miguu, mpaka unamaliza mwisho unasoma ile dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitoa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, mpaka mwisho. Baada ya kujiepusha na haya makruhu, na lengo la kuyazungumzia makruhu ni kwamba tuyajue ili tuweze kuiepuka, tufanye mambo ambayo ni bora zaidi.
Inawezekana mtu akasema ndiyo, lakini hayo Mtume hakuyafundisha. Lakini pima katika wizani, wewe anapozungumzwa hayaingia akilini. Mwenyezi Mungu nijalie niweze kuipata harufu ya pepo, ni jambo ambalo haingia akilini, laingia akilini. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu Mungu atawanyima kupata harufu ya pepo. Kwa hiyo wewe kuomba si ajabu, na wakati wake wa kuomba ni huu unapopandisha maji kwenye pua. Kwa hiyo kuliko kunyamaza kuzungumza sio na faida, bora nisome dua hii. Kuna makosa gani? Kuna makosa. Kwa hiyo ni sisi tuyajue yale makruhu ili tuweze kuyaepuka. Tuingie katika mubtilatu salah, mambo ambayo yanaharibu, mubtilatu wudu, mambo ambayo yanaharibu udhu wako. Umeshatawadha, udhu wako umeshakamilika, alhamdulillah, kwa namna ulivyoelezewa na wanazuoni wa fiqh. Sasa kuna mambo ambayo yakikupata ule udhu wako unaharibika, inabidi uchukue tena udhu mwingine. Na lau utaharibika hukuchukua udhu mwingine, swala yako utakaposwali swala yako haiswihi. Kwa hiyo mambo ambayo yanaharibu udhu ni mambo manne. Jambo la kwanza, kullu ma kharaja min as-sabilaini, ni kila ambacho kitatoka kutoka kati ya moja kati ya hizi njia mbili, tupu ya mbele au tupu ya nyuma, isipokuwa manii. Kila ametamka neno kila. Kila ni maana kwamba chochote ambacho kitatoka katika sehemu hizi mbili, hata kama hakihusiani na kutoka. Tunavyojua kwamba sehemu hizi mbili zinatoa vitu maalum, haja ndogo, haja kubwa, damu. Hivi ndivyo vitu ambavyo tunajua vinatoka na manii. Sasa mbali na hivi visitoke, kitoke chengine tofauti ambacho si katika hivi ya kitabia. Mfano kutoke kokoto. Tashangaa vipi yawezekana? Ndiyo yawezekana, mwanadamu si kamili. Ama itokee labda mtu amekwenda haja ndogo, anapokojoa kikaruka kitembe cha mchele, kisha basi mkojo kakata, hakutoka na mkojo, imetoka tembe ya mchele. Ni katika kullu, kila ambacho kimetoka kupitia moja kati ya hizi njia mbili, hata kama si kitu cha tabia kutoka, udhu wake umeshaharibika, isipokuwa manii. Yanapotoka hayaharibu udhu, bali yanakuwajibisha wewe kwenda kuoga, kwa sababu manii ni tahara. Kwa hiyo likatoka jiwe, hukumu yake itabadilika, itakuwa najisi. Ikatoka tembe ya haragwe, hukumu yake itabadilika, itakuwa najisi. Lakini ikitoka manii sio najisi, manii ni tahara, kwa sababu manii ndiyo yanatengeza mwanadamu. Kwa hiyo kama manii ni najisi, basi mwanadamu atakuwa najisi kwenda kwa maisha yake yote. Kwa hiyo chochote ambacho kitatoka kupitia moja kati ya hizi njia mbili, basi hisabu wewe huna udhu, udhu wako umeharibika. Kwa hiyo ukatokwa na pumzi, huna udhu. Ukatokwa na kijiwe, huna udhu. Kuna wengine na maradhi akwambia, bwana ustadhi, baada ya kutawadha mimi nikasikia kama natekerenywa, nikija nifanya hivi ametoka nyungu nyungu. Vipi? Udhu huna, imeingia katika kullu. Kwa hiyo kitu ambacho hakikulazimishi hakikuharibu udhu ni manii, lakini manii hayo yenyewe ni kitu ambacho kinawajibisha kuoga. Kwa hiyo udhu haujaharibika, lakini unawajibika kuoga. Ina maana huwezi kuswali hivyo hivyo mpaka ukaoge. Jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo linaharibu udhu, zawalul aqli, ni mtu kupotewa na fahamu, akili. Na akili inapotea kwa njia zaidi ya moja, njia nne ama tano. Akili inaweza kupotea bisukrin, kwa kulewa ama kutumia kitu ambacho kinakulewesha, kinapoteza fahamu yako. Chochote ambacho unachotumia katika uhakika wake kinaharibu akili, hata kama wewe hukuharibika akili, huna udhu, kwa sababu kihakika ni kitu ambacho kinaharibu akili.
Kwa hiyo venye kulewesha na kuharibu akili ni vingi. Tusichukulie tembo peke yake kwamba ndio la haribu akili, lakini kisheria imeingia katika muskirin, chenye kulewesha. Kwa hiyo umeshachukua udhu wako kamili, ukienda ukatia mdomoni vitu kama vile, udhu wako umeshaharibika, nenda katawadhe, kwa sababu ni muskirin. Na akili yako ikaharibika, nenda katawadhe. Akili inaharibika bimaradhin, kwa ugonjwa. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa mgonjwa mpaka akili ikabadilika. Sasa huyu mgonjwa ameshatawadha, lakini baada ya udhu maradhi yakazidi mpaka akili ikabadilika, udhu wake umeshaharibika. Kwa hiyo anapokuwa sawa tena inabidi ende akatawadhe, kwa sababu baada ya akili yake kupotea hajui kipi kilimtokea. Huenda pengine labda alitoa pumzi, ama alikwenda haja ndogo, ama alitangua na udhu kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo ni bora zaidi na ni wajibu ende akatawadhe baada ya akili kurudi. Kisha jambo la tatu ambalo linapotezea mtu akili ni kulala. Unapolala huwa akili pia inaondoka, lakini wakatuelezea sio kila anayelala udhu wake huharibika. Kuna namna ambayo ukilala ile sehemu ya kutolea pumzi huwa imezibika, si rahisi pumzi kutoka. Kwa hiyo ukakaa mkao huo ambao lao nitakaa mkao huo hata nikasinzia nikang'orota, likija haliwezi kutoka. Kwa hiyo inshallah lala mpaka ung'orote masaa mawili, ikikimia swala amka uswali, huna neno, udhu wako upo. Lakini mtu akakaa mkao ambao hata akiwa macho bahati mbaya likija latoka, basi huyo akilala mkao huo hata kama hakutokwa na kitu, akiamka ende akatawadhe. Narudia tena, kitu cha tatu ambacho kinaharibu akili ni usingizi, kwamba mtu akilala ile akili yake huwa haipo tena pale. Kwa hiyo mtu anapolala hufai kuzungumza na yeye mambo muhimu, hufai kumwachia maagizo, hufai kumlaumu, hufai kumtukana, kwa sababu akili yake haipo. Unaweza kumwachia maagizo baada ya kuamka ukampa lawama, nilikwambia mimi, lakini ndiyo uliniambia nilikuwa katika hali gani? Na haya ndio makosa ambayo watu wengi wanayafanya katika majumba. Ima mume anamwachia maagizo mke wake ikiwa amelala, ama mke anamwachia mume maagizo ikiwa amelala, ama mzazi anamwachia maagizo mtoto ikiwa amelala. Mtu anapolala huwa akili haipo. Kwa hiyo usimwagizie mtu kama yuko usingizini. Kwa hiyo mtu anapolala kuna mkao ambao huwa anakaa, kuna mkao lau atakaa hata ikaja ile pumzi ni vigumu kutoka, labda ye mwenyewe ajienue kidogo atoe kwa kusudi, lakini lau litaamua kutoka haliwezi kutoka kwa hiari yake. Kwa hiyo mtu huyu hata masaa mawili kwa vile alipokaa, basi akisikia swala kimya, akiamka yaamka swali tu, sio na wasiwasi, udhu wake bado upo. Lakini akakaa mkao ambao hata bahati mbaya akiwa macho ikija tu bila ya kudhania ashaharibu mambo, basi huyu akalala kwa sampuli hiyo, hata kama ni dakika moja, swala ikakimiwa, ende akatawadhe. Usiulize lakini ustadhi, sikuharibikiwa udhu, maanake siku pumzi. Hukuambiwa kutokuwa na pumzi, umeambiwa namna ya kulala, kwa sababu ile namna ya kulala ndio inatia shaka. Kwa hiyo ile shaka iondoe, nenda katawadhe. Sasa cha ajabu, unaweza kufika msikitini ukuta mtu amelala, hasa pengine amekuja msikitini mapema, bado kama robo saa ameshatawadha, ameingia msikitini, amelala, hasa amejinyorosha mpaka yukoroma. Swala kimia, jamaa mwamsha, kaka swala. Akiamka tayari waje kupanga laini, uenda kuswali wapi shekhe? Sawa, ukishaamka moja kwa moja kimbilia kutawadha, nenda katawadhe, kwa sababu ulipolala wewe mwenyewe hukujua yapi yamekupitia. Kisha akili inaweza kuharibika kwa kuzimia. Pengine maskini una ugonjwa wa kuanguka ama wa kifafa, umechukua udhu vizuri, umekuja msikitini, Huna habari, umekaa sekunde hazikupita chini, watu wakushughulikia, baada ya dakika 3 kaamka. Unapoamka usikae tena moja swala, pole pole nenda katawadhe, kwa sababu unapongoja swala bure katika mubtilatul wudhui ni kupotezwa na fahamu, kupotelewa na fahamu. Kisha lengine ambalo linaharibu udhu inapokuwa udhu wako umeshakamilika ni kugusa ngozi ya mwanamke ambaye ni ajnabia, kwa maana unafaa kumuoa pasipokuwa na kizuizi. Wewe ni mwanamume na kando yako kuna mwanamke, umeshatawadha udhu wako umekamilika, ama yeye mwanamke ametawadha udhu wake umekamilika. Katika hukumu yule mwanamke ni ajnabia, unafaa kumuoa ikiwa atakubali, hakuna kizuizi. Kwa hiyo mkagusana ngozi zenu, udhu umeshaharibika, ima wako ama wake. Ikiwa wewe huna udhu, tokea mwanzo ulikuwa huna udhu, wewe usema udhu umeharibika mara mbili kwa sababu ulikuwa huna udhu. Yeye kama alikuwa nao udhu wake umeshaharibika, na kama nyote mlikuwa mna udhu, nyote udhu umeshaharibika, inabidi mkatawadhe tena. Sasa hapa kuna mahram na kuna ajnabia. Ni mwanamke gani ambaye nikimgusa udhu wangu naharibika, na ni mwanamke gani ambaye nikimgusa udhu wangu utakuwa uko pale pale? Kwa sababu unapoambiwa ajnabia kuna na mahram. Pengine utakapojua mahram utajua ajnabia ni kina nani. Mahram katika fiqhi wametuelezea wako sampuli mbili, watu ambao hufai kuwaoa, na hao watu ambao hufai kuwaoa ndio ukigusana nao udhu wako hauharibiki, uko sawa. Sasa akatuambia mahram wako sampuli mbili, kuna tahrimun muabadun na tahrimun muaqqatun. Kuna kule kuharamishiwa milele kwamba haliwezekani mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu kuna sababu tahrim, sababu iliyopelekea kuharamishiwa. Na kuna lugha zikitofautiana pia maana zitofautiana. Kuna sababu tahrim, sababu ya kuharamishiwa jambo, na kuna jambo limeharamishwa kwa sababu. Sasa huyo wa kwanza ambaye ni mahramun, tahrimun muabadun, ameharamishwa milele na milele, ambaye hufai kumuoa, akasema amegawanyika mara makundi matatu. Kuna ambaye ameharamishwa kwa nasaba, hufai kumuoa huyo, na kuna ambaye ameharamishwa kwa musahara, hufai kumuoa, na kuna ambaye ameharamishwa kwa arradhaa, kunyonya. Kwa hiyo hawa watu sampuli tatu ni mahram zako bitabid, milele, hufai kuwaoa. Kwa hiyo hawa ambao wameharamishwa kinasaba wako sampuli nne. Tumesema katika wale haramishwa milele wako makundi matatu: walioharamishwa kwa nasaba, walioharamishwa kwa usahara ukwe, walioharamishwa kwa kunyonya. Sasa hawa ambao umeharamishiwa kwa nasaba kwamba huwezi kuwaoa wako magrupu manne. Kwa hiyo inatakiwa ujue moja baada ya moja, mmoja baada ya mwingine. Katika hawa wanne, mtu wa kwanza ambaye hufai kumwoa ni alfuru ama alusul, ile misingi yako ambayo wewe umetokana nayo, mamako, mamake, nyanyake na kwenda juu, ndio usuli. Kwa hiyo mamako huwezi kumwoa kwa njia yoyote itakavyokuwa. Tofauti na watu wengine, akwambia nimempenda, tumependana, ndio maana tukaoana. Zimekuja habari katika vyombo vya habari kwamba kuna watu wamesubutu kuwaoa wazazi wao haswa, kama silana ni nini. Kisha tuauliza mbona dunia imeharibika? Nyinyi ndio mmeharibu, kwa sababu mmevuka ile mipaka. Nani ulimsikia akimuoa mamake? Nani haswa? Basi imekuwa wanyama. Maanake ishara ya mnyama kwamba ameshakuwa mpaka afanye mazoezi na mamake.
Ishara ya mnyama kwamba sasa mimi nishakuwa kidume, mpaka afanye mazoezi na mamake. Bila hapo anaona bado hajakamilika. Sasa tumetoka katika ubinadamu tunaingia katika unyama. Tena mtu anajigamba bwana mke wangu, yani mama yako, mke wako. Na mama naye amekubali, ndio nimekubali mume wangu, mwanawe amuita mume wake. Kwa hiyo wameharamishwa milele, iwe itakavyokuwa, iwe mapenzi yako mmempenda kupita kiasi, iwe ni mrembo kupita kiasi, iwe ana sifa kupita kiasi, iwe itakavyokuwa, ni haramu kumuoa, hufai kumuoa. Kufa na mapenzi yako, mwache na urembo wake. Na ukimuoa ni laana zaidi ya laana, na atakayefungisha ndoa na laana kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amehalalisha kitu ambacho ni haramu, wakati uhalalishe kitu ambacho ni halali. Usihalalishe kitu ambacho ni haramu, halalisha kitu ambacho ni halali, kwamba huyu na huyu wanafaa kuoana, tupitishe iwe halali. Sio kwamba hawafai, ile ndoa ndio itahalalisha. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mahram ya kwanza ni mzazi wako na usuli yako, nyanyako kwenda juu, kama yuko nyanyake mamako, nyanyake nyanyako, mpaka kwenda juu, kama wapo hufai kuwaoa. Kwa hiyo huyo kama una udhu, ukimsalimia, akikusalimia, ukimshika, udhu wako kwa sawa sawa, nenda kaswali. Huyo mamako na wazazi wake kwenda juu, akikushika, ukimshika, mkisalimiana, hakuna shida. Kwa hiyo unaweza kutawadha ukaenda kumshumu nyanyako na ukaenda kuswali, udhu wako kwa sawa sawa, kwa sababu ni mahram yako, hufai kumuoa. Kwa hiyo isitokee siku ukamsalimia nyanyako ukaenda nyanya nina udhu, nyanya usinishike. Hapana, usimwambie nyanyako na udhu, mkumbatie haswa, kwa sababu ni mahram yako, na ukimshika udhu wako upo, hakuna shida. Kisha mahram sampuli ya pili ni furu. Furu ni vile vitu ambavyo vinatokamana na wewe mwenyewe, mtoto wako, mtoto wa mtoto wako, dadako, mtoto wa dadako. Kwa hiyo hawa hufai kuwaoa. Mtoto wako ambaye ni binti yako huwezi kumuoa, na mtoto wake huwezi kumuoa, na kwenda chini huwezi kuwaoa. Kwa hiyo hawa hata wakaja kusalimia, wewe usitafute maji ya kutawadha, nenda kaswali. Mfano Mungu amekupa umri, umekuwa mtu mzima, amekuja mjukuu wako wa kike, ama huyo mjukuu naye akapata mtoto, ni mtukuu kitukuu, sio? Akaja kilembo,
Na huyu bwana anazini, kwa sababu katika asilia ilikuwa ni haramu kumwoa, hafai kumwoa. Kwa hiyo wakishafarikiana, ikiwa ni mauti ama ni kuachana, basi mlango umefunguka, anaweza kumwoa. Kisha mtu wa pili ambao umeharamishiwa kwa wakati ni mtu ambaye ana mume wake tayari. Na huu mchezo uko sana katika jamii yetu. Pengine vijana walikuwa marafiki, walikuwa wanasoma, baada ya kumaliza kila mmoja katika 50 zake. Kwa hiyo huyu akaenda akaolewa na mume mwingine. Sasa siku wanapatana, bwana, nakumbuka zama zetu tulipokuwa shule bwana. Lakini nimeolewa, hata kama umeolewa, kwani mimi si wa kwanza bwana? Ni wa kwanza umemuoa shekhe. Yaani waingia kitu ambacho si chako. Kwamba bwana mimi ndio wa kwanza, ni wa kwanza kwa haramu, lakini si wa kwanza katika halali. Kwa hiyo kama mlimalizana kule, yani yashapita. Usiweke kumbukumbu kwamba mimi ndo wa kwanza, basi ungenioa. Sasa mke naye akumbuka ile mapenzi ya kwanza, akawa umwibie bwanake. Kila kikutana wakumbushana bora bora, wakumbushana. Kila kikutana kama kumbukumbu. Haifai. Ukishajua mwanamke ameolewa, hata kama ulikuwa wampenda, alikuwa ni wako wa kwanza, mlikuwa mmeagana, ameshaolewa, kunja moyo wako, elekeza moyo wako wengine, tafuta mwingine utapata. Na kama una haja naye sana, basi subiria mpaka aje aachwe. Na hiyo kusubiria sasa ni mawili, ima umpate kweli ama umkose. Sio mpenda sana lakini kwa mwingine, yaani kila unayemwona sie huyu ndiye, basi subiri mpaka aachwe. Sasa hapo kusubiri mpaka aachwe kumekuwa mtihani, maana yule aliyemwona hujui mpenda kiasi gani. Pengine yule aliyemwoa mpenda kuliko wewe ulivyokuwa unampenda, utakuja kweli ndio unakufa bila mke, baadaye unabaki kuzinizini, kisa maana usubiri yule aachwe. Kwa hiyo mtu wa pili ambao ni haramu kwa wakati ni mtu ambaye ana mume wake ameshaolewa, hufai kumuoa Na yoyote atakayeoa mwanamke ambaye anajua ameolewa, ndoa yake haisihi. Kwa hiyo kazi kwa kazi, kabla hujaozesha lazima umtafiti mwanamke, lazima umdadisi mwanamke, na ikiwezekana akupe stakabadhi za talaka haswa. Ndio maana tukaikiwa shahada hizi, kwa sababu urongo umekithiri. Zamani ilikuwa watu ni wakweli, mtu akiwachwa ameachwa kweli na akizungumza ni mkweli, lakini sasa hivi watu wenyewe ni warongo. Mtu aweza kwambia ameachwa, kumbe hajaachwa, bwanake amesafiri. Sasa bwana kwa miaka miwili tumana pesa, ajua mke wake amsubiri, kumbe naye kashaolewa. Sasa ni ukosa akili, asema nahalalisha ili akija yule na mimi naachana na huyu. Nani alikwambia kuna ndoa juu ya ndoa? Hakuna ndoa juu ya ndoa. Ndoa ya pili ni zina, na kama kadhi anajua anapata share ya madhambi. Kisha mtu wa tatu ambaye umeharamishiwa kwa wakati ni mtu ambaye yuko kwenye eda, mwanamke ambaye yuko kwenye ida, alifiliwa na mume wake, kwa hiyo lazima akae eda, kumuoa mpaka ile eda imalizike. Hufai kumuoa mpaka eda imalizike. Kwa hiyo eda ikimalizika anakuwa ni halali kwa kuoa. Kisha kuna mwanamke mwingine ambaye umeharamishiwa kwa wakati, ni mwanamke mzinifu. Ikiwa mwanamke ana tabia ya kuzini, basi usimuoe, ni haramu kwako. Lakini akija akiwacha kuzini na ukajua amewacha kuzini na una haja na yeye kumuoa, basi muoe. Lile kosa la kuzini ni kosa lake yeye mwenyewe binafsi, lakini mtu anaweza kumbadilisha mtu. Pengine umemwona mwanamke anajiuza, na ukimwangalia huyu mwanamke anajiuza kwa sababu kuna kitu kimepelekea afanye kazi hii. Leo nitamshika vizuri huyu, hii kazi hataifanya tena, ataiwacha. Basi mtafute, zungumza naye vizuri. Akiacha kuzini, umehalalishwa kumuoa. Lakini akwambia haiwezekani, mimi nishazoea bwana, kama utanioa ukubali. Sasa nikamwambia natoka, basi wewe usinizuie, achana naye. Kama kuna bwana mmoja alikuwa kwenye redio aulizwa, hivi bwana wewe wajisikiaje mke wako ile kazi anayofanya? Sema mimi nasikia fahari kubwa sana. Ndio bwana, maisha yamemchanganya mpaka mke wake akamshauri, naonelea mume wangu unaingilia kazi ya ukahaba, wanaye akamwambia si mbaya mke wangu, ukipata wateja wazuri ya wallahi alipa. Mume amshauri mke wake, mashallah alipa, upata wateja wazuri, mfano upate wazungu vile, upate mtu mwaminifu, mashallah alipa vizuri. Sasa unaje? Mimi nimekuruhusu pia vile. Sasa yule bwana akaja kaulizwa, wewe wahisi vipi mke wako anapotoka? Mbe mimi sina shida, maadamu lengo ni kutafuta riziki na tusaidiana, basi hakuna shida. Uislamu wasema dayuthi haingii peponi. Wacha mke wako unamjua anakwenda wapi. Hata ukimsikia mke wako acheka cheka sana na mtu fulani, wewe kwanza kata mawasiliano. Bwana, mwingine kuna yule cheka cheka naye sitaki kuanzia leo sikuona. Yaani nataka uwe na wivu na mke wako, sio akitoka nje chekeshwa akiingia ndani kimya. Sivyo? Mchunge mke wako. Kuna mipaka ya kumlinda mke wako. Kuna mipaka ikizidi huwa ni wivu, lakini kuna mipaka ikizidi unaweka usalama mbele yako. Kwa sababu kuna watu hubahatishi. Yaani wewe kama hujui kuzungumza, kuna watu wanajua kupanga maneno. Wewe kama mke wako ulimtafuta kwa mwezi mzima, kuna mtu atapata kwa siku moja tu. Yaani bora umpe nafasi tu. Wewe ulikula ngumu mwaka mzima, wewe uenda ukirudi. Lakini mwenzako mpe siku moja tu, ashafunga kazi. Sasa msikia nje achekesha chekesha, kila kipata naye chekesha. Shekhe, weka usalama. Weka usalama shekhe. Na haya ni masala mpaka tuzungumze, maana yako katika mtaa. Na hakuna malalamishi makubwa ambayo yanakwenda katika mashehe na viongozi kama malalamishi ya wanandoa. Mume ametoka nje ya ndoa, mke ametoka nje ya ndoa. Kisa na maana ni hayo kuchekeshana. Leo amekwenda dukani amepungukiwa, anti bado nini dala? Mpe nitalipa dala. Kwani ana mume mpaka mlipie dala? Hajakuomba, usijitie majukumu ambayo hayakuhusu. Amepungukiwa na dala, mwacha akamwambia mume wake. Bwana usiwe na wasiwasi bwana, jirani yangu rafiki, mume wako rafiki yangu bwana. Bwana shemeji yangu kabisa. Ushemeji unabadilika, mwisho unakuja kuwa hawara.
Kwa hiyo mtu wa nne ni mwanamke ambaye ana kazi ya kuzini. Ikiwa umempenda, basi muite kando, mnasih, mpe mawaidha, umwelezee malengo yako, na kama atakubali kuacha, basi mlango wa ndoa umefunguliwa, muoe. Na kama ameshikilia pale pale, achana naye, ni haramu kumuoa. Kisha mtu wa tano ni mwanamke mshirikina, mwanamke ambaye haendi bila ndumba, yaani yeye mpaka kwa moja kuna mpaka atie dawa. Subhanallah, yaani hajiamini katika maisha mpaka maji ya kunywa akikupa mpaka kutie dawa kidogo kukoroga akili. Mwanamke sampuli hiyo ni hatari sana, bali imefika hadi imeharamishwa hasa kumwoa mwanamke mshirikina. Yeye kwa waganga hawachi, ndio mlango wake huo, kama vile anavyokwenda chooni na kutoka. Yaani jua halizami mpaka aende kwa mganga, asubuhi kwa mganga, kama haendi mawasiliano yako. Mwanamke sampuli hii ni hatari sana, kwa sababu unapomshirikina katika nyumba yako, itafikia siku na wewe pia atakutia kwenye ushirikina, na akikutia kwenye ushirikina, watoto pia atawatia kwenye ushirikina. Mtoto halali, kuna mganga mmoja mzuri sana na dawa zake, ukifunga huyo mashallah hasumbuki tena. Sasa waweza kumwangalia mtoto ana mahirizi karibia 7, kiunoni, mabegani, kwenye shingo, si kwenye mguu, kwenye mkono. Shaka vipi? Mtu hizi dawa kwanza kinga siku hizi, wakati Mwenyezi Mungu hawezi kukinga. Kwa hiyo akiacha ushirikina, basi umeruhusiwa. Sasa hawa ambao wameharamika kwa wakati, wakikushika hawa pia udhu wako umeharibika. Useme hapana, huu wakati si wakati wa udhu. Maadamu kuna wakati kifika wanakuwa ni halali kwako, basi hawa kukushika pia unaweza kuwaoa. Kwa hiyo tutakomea hapa insha Allah, kwa sababu naona wakati umekwenda. Kama kuna maswali mawili matatu ambayo tutaweza kuyajibu, tutajaribu. Kama hatuwezi, tutafanya utafiti insha Allah.
Mimi nina mke, bahati mbaya nikamwacha mara ya kwanza, baadaye nikamrejea, nikamwacha mara ya pili, nikamrejea mara ya tatu, watu wakaniambia bwana, huna ruhusa ya kumrejea tena huyu, mimi bado nampenda katika moyo wangu.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Je, naweza na rafiki yangu kama Saula yule pale, nikamnong'oneza mwanaye yule mwanamke akamuoa, baadaye umwache nimuoe, yakubalika hiyo?
Naam. Ni haramu na Mtume alikataza. Mtume asema laana Allahu almuhallila walmuhallal lahu, Mwenyezi Mungu amelaani mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa. Mwenye kuhalalisha alomwacha mke wake talaka tatu, kisheria ni kwamba hafai kumrudia mpaka aolewe na mume mwingine, yule mume amwingilie, waishi watakavyoishi, amwache mwenyewe kwa khiari yake. Sasa atakapomwacha yule, wewe unaruhusiwa kumuoa, lakini ukaona hapana, anachelewa sana huyu, na watu wa siku hizi hawaaminiki. Kwa hiyo ukasema kama ulivyosema, ukamnong'oneza rafiki yako kwa bwana, yule shemeji yako anataka asiende mbali, wewe ndugu yangu bwana, hata akishinda kwako hakuna shida. Kwa hiyo yule bwana anakuoa, yule bwana anakuoa amepata laana, kwa sababu lengo la kumuoa yeye sio ndoa ile ya kweli, lengo la kukuhalalishia wewe. Kwa hiyo ndoa yake pia haitasihi. Kwa hiyo wanapokaa wanazini wale. Kwa hiyo kumhalalishia umepeleka kwenda kuzini, kwa sababu kama ingekuwa ni halali ndoa asingepata laana. Kwa hiyo ni haramu na ni laana unapata moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Wewe kama ushamwacha talaka tatu, shukuru Mungu, yuko mbali, tukipita huku basi alhamdulillah, si sehemu. Kuna mmoja yuko hivyo, aliwahi kumwacha mke wake talaka tatu kwa hasira, lakini kila kilala usingizi hauli, kila mwanamke wake kwenye chakula, akasema hapana, siwezi. Akamfuata shehe, akamwambia shehe, mimi nimemwacha mke wangu talaka tatu, lakini ilikuwa ni hasira. Je, inawezekana? Akamwambia shekhe, haiwezekani. Akamwambia hapana shekhe, Qur'ani shekhe ni kubwa, ni bahari kubwa. Sasa naomba uzame ndani kule, kuna aya zile za ndani ndani za kutoa kule, tukapata aya ya kuhalalisha. Basi yule bwana akamwambia nipe wiki moja, akamwambia kaza ndani nipe wiki moja. Basi baada ya wiki moja yule bwana akaja, alipokuja, vipi shekhe, ulizama? Akamwambia nilizama mpaka kwenye mchanga kabisa kule mwisho kabisa, lakini aya niliyotoka nayo ni ile ile kwamba
hufai kumuoa. Ile nasema Uislamu mzito sana.
Na hili swali moja umesema hivi, yaani nishatoka zangu maji na swali nikatema, mimi nikatoka pale nikaingia kwa tawadha, ile swali itafika
Naam. Naam. Inategemea stimu zako,
stimu ni hiyo moja natema, kama ninaanza sika mimi nikaja nikatema
kwa sababu mimi nazungumza kitu ambacho sijawahi kutumia katika ushahidi ni kwamba vile vitu vinatia stimu, sio vinabadilisha akili.
eh.
Kwa hiyo kule kubadilisha akili kule ndiko kusikohitajika, ndiyo haramu. Kwa hiyo ikiwa umebadilika akili ikawa unachosema katika swala itakuwa hukielewi wala hukijui, basi usiswali, kwa sababu ilitokea wakati wa Mtume mara kwanza ulipokuwa Uislamu unaingia mwanzo mwanzo, watu walikuwa wanaswali wakilewa haswa, yani mtu anakuja tamu, alafu anakuja katika msikiti, akisimama shekhe utafikiri anakuramba yule dhiki, kumbe mwenyewe kwa juu ya stimu. Basi kafikia kati mpaka jamani, kawa sema maneno ambayo haya ikaharamishwa kabisa, kwamba mkija katika swala yale mambo yote ambayo ulikuwa unafanya yani usije katika swala isipokuwa akili yako iko soba tunavyosema. Kwa hiyo ikiwa kuna stimu yoyote ambayo inaweza kuharibu maana katika swala, basi hufai kuswali.
Naam sana. Mimi swala langu kutenguka kwa udhu.
Ndio.
Manake umesema kwenye usingizi anapolala mtu kuna ile design atalala labda apitilizwe kisha udhu yake hiyo batil, na kuna design atalala na amke na aswali. Sasa hapo ndio mimi naomba nijue hiyo design unasema ni.
Sijui kama mtaweza kuniruhusu tutafanya browse. Adam, kumbuka kidogo. Acha nikose heshima kidogo. Nzuri. Kuna mkao ambao mtu akikaa ile sehemu yake ya nyuma huwa inafungika. Kwa hiyo hata pumzi ikija inakuwa ni vigumu kutoka. Labda yeye awe mshindo mzito ainuke kidogo ahuku pumzi. Lakini ukija ule wastani anaweza kuzuia ukabounce ukarudi. Sasa mkao ambao unaweza kuzuia ni hivi anavyokaa huyu. Kwa hiyo huu mkao anapokaa hata ukaja utatoka kwa khiari yake akitaka, lakini kwamba uje waforce kutoka huu mwenyewe utapata tabu kidogo. Sasa kuna mikao ambao akikaa kama huu mkao ambao nimekaa mimi, alafu huu mkao ambao amekaa ndugu yetu huyu, alafu kuna mkao ambao kama huyu ndugu yetu alivyokaa, tutasoma kidogo, sio na tutasoma kidogo tueleweshane. Alafu kuna mkao huu wa kukaa mguu moja juu moja hivyo, ndio. Sasa mikao kama hii hata ukiwa macho bila kulala, ukija kwa kasi watimka, waweza kuwazimika wewe mwenyewe, waweza kushtuka, sio? Tumeelewana? Sasa hiyo mikao kama hiyo, unapokuwa umelala sasa, ukiamka nitakatawadha, kwa sababu ulipolala hujui kilichotoka ni kitu gani. Lakini ikiwa uko macho umekaa hivyo, utakimbia wasimama uswali, manake macho yako ndio kinga yako, kwamba kinapokuja unakihisi, kwa hiyo una uwezo kukizuia. Kwa hiyo mkao ambao lao utakaa ile sehemu ya kutoa utaibana vizuri, ule hawezi kutoka, ndio mkao ambao ukilala mkao huo swala ikikemea unaweza kuamka ukaswali bila matatizo.
Naam habibi. Swala la pili umezungumzia kuhusu manii.
Bismillah. Ndio.
Manii sio najisi, sawa?
Ndio. Naam.
Mathalan usiku nimelala,
Ndio.
nimeamka nikoge nipate tahajjud, lazima nipate udhu ama nikioga tu naweza sali?
Ndio. Ukitoka na manii katika sunna ni mpaka usafishe dhakari yako ili kutoa ule uchafu. Kwa hiyo ukishautoa ule uchafu itakuwa udhu wako umeharibika kama una udhu kwanza. Pili, kule kulala ni ishara kwamba udhu wako umeshaharibika. Tupo. Kwa hiyo itakavyokuwa Kisha amka, unakwenda kuwajibika kuoga, kisha unachukua udhu wako vizuri, unaingia unaswali.
Ustazi, ni swali mara mbili kwenye masala ya eda.
Bismillah. Ndio.
Maana eda iko mara mbili, kuna eda ya kuachwa na kuna eda ya kufiwa.
Ndio. Ndio.
Eda ya kuachwa ina siku ngapi na eda ya kufiwa ina siku ngapi?
Ndio.
Kisha hapo hapo kwenye eda ya kuachwa, kama mfano mwanamke hajamaliza eda yake akaolewa, hukumu yake nini?
Tayeb. Swali linakuja ni swali la eda. Kuna eda ya mtu alofiwa na kuna eda ya mtu aloachwa. Eda ya kufiwa ni miezi 4 na siku 10. Sawa? Na sababu ya kuweka hivi ni kusafisha kile kizazi cha mwanamke. Pengine mume wake alipofariki aliacha kiumbe katika ile tumbo. Kwa hiyo huu muda uliowekwa ni muda wa kutosha kudhihirisha kwamba huyu bwana alikuwa na mtoto katika tumbo. Kwa hiyo huyu hawezi kuolewa kwa sababu ana haki ya mtu mwingine mpaka ajifungue huyu. Kwa hiyo ikipita ile muda kwamba hakuna uhakika wa chochote, sasa pale anaruhusiwa kuolewa, kwa sababu ni haramu kuingiza mbegu katika mbegu ya mwenzako. Yaani mke wako ni mjamzito, bahati mbaya akaenda kazini, ni makosa makubwa sana. Yaani ile zinaa ni kosa, kisha kuzini juu ya zinaa juu ya mtoto wa mtu ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo kusafisha ile tumbo la mwanamke, huu muda uliowekwa inatosha kubainisha kwamba huyu ni msafi ama huyu ana kiumbe cha alotangulia mbele za haki. Kisha eda ya mwanamke alofiliwa, aloachwa ni miezi 3. Mtoto thalathatu quru, zile eda tatu ni miezi 3. Kwa hiyo hii eda ya mwanamke alioachwa ziko sampuli, kuna rajii na kuna bain. Rajii ni ile ya kurudiana, na kurudiana ni ipi? Ni ile talaka ya kwanza na ya pili, kwamba ukimwacha mke wako talaka ya kwanza kabla ule muda wa eda haujamalizika, mnaweza mkakaa chini mkazungumza mkarudiana kama mume na mke. Lakini ule muda ukamalizika, hiyo talaka ya kwanza muda ukamalizika, ambao ni miezi 3, ukimhitaji kafunge ndoa tena kwa hiyo inaruhusiwa, talaka ya kwanza na ya pili. Lakini talaka ya tatu ukishamwacha, hiyo mwangalie kwa mbali tu.
Sasa lipo hapo hapo swali ambapo umemwacha mtu lakini eda haijaisha.
Ndio.
Kwa mfano baada ya wiki tu akaja akaposwa, na pengine yule shekhe mwenye kumuoza hajui lolote maskini, yeye akaingia kirika ikafanywa siri baina ya wazazi wawili na akaoza yule mtoto wake, hukumu yake?
Ndio. Ndoa kabla ya eda kukamilika haisihi, ni mpaka ile eda ikamilike. Ikamilika, hapo hakuna mashaka. Na huyo kadhi wakati mwingine hana makosa, mwenye makosa ni mke mwenyewe, kwa sababu anajua hali yake na wazazi wake wanamsaidia. Sasa ndo kaambiwa wewe kadhi, yatakiwa uwe makini sana kabla ya kuozesha. Muulize yule mwanamke mara mbili mbili, utafute mashahidi wanaomfahamu yule mpaka upate uhakika kabisa. Ukipata uhakika, achana na ndoa.
Sheikh Rashid anayo swali.
Maana ustadhi kama mtu anakuwa
Inshallah.
na ustadhi, pengine katika kusema kulala kama hivi, mfano itakuwa pia ni
Yaani wewe mwenyewe unahisia kwamba mimi nikilala hivi ndio
mfano nalala hivi alafu nalala
ukalala kabisa kwa chali kabisa,
kihivi hivi kama vile wakati wa Ramadhani pengine una saumu ukaweka hivi, sina keti sawasawa, pengine ni sawa ama mpaka niketi hivi.
ndio ndio ndio. Kulala unaweza kukaa hivi ukategemea so ndio kwa bado usingizi. Kwa hiyo ukisia ni kwamba vile utakavyolala ikawa ile sehemu ya kutoa pumzi imezibika na una uhakika kwamba mlalo huu nikilala pumzi haiwezi kutoka, basi usiwe na wasiwasi, kwa sababu hapa wameelezea mkao ambao ukilala ile pumzi haiwezi kutoka. Lakini kuna mikao ambayo wewe mwenyewe hata ukiwa macho pia ikija kwa kasi unashindwa kuzuia, unashtuka tayari bomu lishalipuka.
Wa bomu ule ni waadhiniwa, naruhusiwa kufungua na huyo mpaka ndio ambaye ni kwa sio?
Ndio. Acha wasuni hata redio pia wafungua.
Ha?
Acha wasuni, acha wabomu hata redio pia wafungua nao.
Eh. Nitafungua nao. Tamam.
Hata redio pia ukisikia Allah fungua basi
Tamam.
Ustadhi, kidogo nijue.
Shida sasa ndio
Nikirudi sasa nikitaka kuuliza mimi, adhana ni ya swala, adhana ni ya kufungua?
ya kufungua.
Katika adhana ukiangalia ina kazi nyingi. Ukisoma katika adhana mwezi wa Ramadhani, adhana ya kwanza iliwekwa kwa sababu ya kuamsha watu kula daku. Kwa hiyo ni ishara kwamba adhana si ya swala tu. Kisha wakati wa Ijumaa adhana ya kwanza iliwekwa kuwakumbusha watu kwamba leo ni Ijumaa, wajitayarisheni mapema. Kwa hiyo hapa adhana si swala peke yake, kuna wakati inakumbusha mtu, inamwamsha mtu. Kwa hiyo adhana kama adhana ina kazi nyingi, mojawapo ni kuweka alama kwamba wakati wa kufuturu umeshafika. Kwa hiyo pia unaweza kufuturu bila ya adhana, muhimu ule muda. Kwa hiyo hata adhana redio ukisikia, Radio Salam, Radio Rahma, Allahu Akbar, wewe fanya mambo yako. Basi nafikiri tumefunga chapter inshallah. Kama nimekosea naomba mtusamehe, na kama nimekusudia mtu anisamehe, na kama tumepata taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuombeane Mungu zaidi atuwezeshe inshallah na tuwafikie. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awajaze kila.